Ya Nairobi. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Usalama na Masuala ya Ndani Profesa Kithure Kindiki. Hata hivyo, wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanalalamikia kushinikizwa kuhama kutoka maeneo wanakofanyia biashara zao, jambo ambalo wanasema linawapa wasiwasi.
Diana Kamau ni mfanya biashara katika soko la Gikomba jijini Nairobi. Tunamkuta akifunga biashara yake pamoja na wafanya biashara wengine katika soko hili kwa kuhofia usalama wa biashara yake baada ya kupokea ilani ya kuwataka kuhama maeneo haya. Hii ni kufuatia mpango wa serikali kuwahamisha watu wanaoishi katika maeneo yaliyoko kwenye hatari ya mafuriko.
So hii serikali ya hasura sielewi hata kidogo, kwa sababu hamwezi tuambia maji imepeleka watu tena, na nyinyi hatulali hapa, ndio nyinyi mmekuja kutufagia. Mnatufagia tuenda wapi? Jueni mahali mkifanya kitu kwanza muelewe na mjue kuna binadamu kama nyinyi mahali muko.
Au hatujalipa school fees sai. Tuko na maroni za Sairoko, tutafanya nini ndio tulipe hiyo pesa? Na tunabomolewa na tunaambiwa tuende, tuende, tutaenda wapi?
Hofu ya wachuuzi hapa ni kuwa biashara zao zitaathirika na watakosa njia ya kujikimu kimaisha.
Mimi ni chairman wa takataka hii area. Au mama wote wakinipea mbao mbao, familia yangu inakula vizuri, wanaishi vizuri na wanashiba. Bila takataka mimi siwezi kula mahali popote. Sina kazi na nimesoma, niko na kila kitu.
Shock imetupiga kwa sababu tuko na watoto. Tulipiga kura na roho safi. Tuliambiwa hustler hawatateseka, lakini kitu imekuwa vice versa, wamegeuza. Tunajiuliza what happened? Cartels wamekuja, wametoka wapi?
Kufikia sasa, familia 40,000 zimehama kutoka maeneo hayo mtaani Mathare na maeneo ya Mtongong. Hii leo Waziri Kindiki alizuru mtaa wa Mathare na maeneo mengine ambapo wakazi walihamishwa na kusema mpango wa kulipa kila familia shilingi 10,000 za kutafuta makao mbadala unaendelea.